Baada ya kukuachia siku moja unajisahau, unafurahi mwenyewe.
Wewe nani?
Jiandae. Leo usiku kuna kapati kadogo kadogo kwa sababu yako. Sasa basi, jiandae.
Hivi naota au?
Achama. Hii nyama ya leo ni tamu sana, imenona sana. Huyu mtoto ni mtamu sana. Kula.
Bwana sio.
Safi kaka.
Safi, unaendelea?
Naendelea vizuri.
Safi kabisa.
Ah, kaka. Niko sawa lakini sielewi, yani kuna kitu ambacho sikielewi.
Kitu gani ambacho kielewi?
Unajua jana nimelala jana usiku huwa naota sana tu. Lakini ndoto ya leo imezidi. Si unanielewa? Yaani leo nimeota nalishwa nyama za watu na kunyweshwa damu za watu mbichi. Ah, kaka mimi sielewi.
Umesema ndio nini?
Yaani naotaga ndoto lakini ya leo imezidi. Si unanielewa? Yaani leo nimeota vitu vya ajabu. Nalishwa vitu vya ajabu. Nanyesha damu za watu.
Wewe.
Si unakuingia akilini hiyo?
Wewe. Hivi ngoja ujue usiongee unanitia. Kwa nini leo unashangaa? Maana wewe siku zote sauti yako iko chini, afu leo kidogo naona imepanda panda. Pia ni kama kuna nafuu fulani. Sasa tena unaambia kuna matatizo mengine kama hayo na wewe nini hapa picha hapa?
Kaka nakwambia kweli leo nimeota. Sawa. Nimeamka na unafuu. Yaani leo najisikia vizuri kabisa. Lakini sasa tatizo ni ndoto hiyo, ndoto niliyoota mimi sielewi maana yake nini.
Toba.
Yaani kaka mimi sielewi.
Kwa sababu ya Musa tena Firauni. Haya sasa kumekucha tena. Uko sawa? Mimi sio. Kwa hiyo nitafanya. Sasa ni kuacha. Hivi anarudi, sawa?
Aya, usichelewe sana.
Mwaka.
Lakini dada Sheila, mbona unapenda kunifuatilia sana mambo yangu?
Nimefanyaje tena?
Nataka nilipize kisasi cha wazazi wetu. Nataka nilipize dada Sheila.
Kwa nini? Usifanye hivyo. Using'ang'anie kulipiza kisasi. Mimi wazazi wangu nishawaua. Eh? Kwa nini unaendelea kuwafuatilia hadi watoto? Usifanye hivyo mdogo wangu. Malipo ni hapa hapa duniani. Mungu atawalipa tu.
Sheila, mbona wewe umelipiza kisasi? Kwa nini mimi nisilipize?
Mdogo wangu, kuna kitu ambacho hujakielewa. Wazazi wao waliua wazazi wetu. Mimi nishalipiza kisasi. Eh? Kwa nini uendelee kung'ang'aniza na kulipiza visasi tu? Wewe achana nao. Eh?
Mimi nataka niteketeze wote. Sitaki kuacha hata mmoja dada Sheila.
Aya, sawa.
Yaani wewe usingekuwa dadangu, ningemuonyesha, maana ana kelele sana.
Danasia. Dana. Danasia. Dana. Danasia. Amka. Amka ukae. Samahani sogea huko. Unajua naumwa ile utapona tu. Jitahidi. Anasema nimerudi. Nimepewa kadawa. Nadhani hii pia itatusaidia, itakusaidia. Usizunge mawenge, sijui mapepo, sijui nini. Nadhani kila kitu kitakuwa sawa. Naomba mkono wako wa kushoto.
Unamwamini lakini?
Simwamini tena. Wewe mganga wewe na mapepo wewe, yaani mganga anafurahisha. Mganga wewe, nikwambie sijui nikwambie kitu gani? Unajua yaani unajua ana nini ile? Unajua tuseme mapepo yale, tuseme mawenge. Yeye anafurahisha bwana, kuna nyimbo aliniimbia hiyo. Nilifurahi mwenyewe. Hiyo nyimbo. Yeye inge mawolo. Nakwambia hivyo. Acha wewe. Kila kisikiliza. Kaka vipi? Chapele chapele mawolo. Mimi oh. Chapele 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 mawolo. Oh, bwana. Nilifurahi. Ana mambo wewe, ana mambo mganga. Sasa hapo kila kitu kinaenda safi, sijui ndoto, mambo mawenge, sijui nyama, vitu vyote vinaisha. Hapo
Hapo sasa nina ulinzi kamili.
Tafika hatua sasa natembea kutembea. Mitano piga misele, napika, tunakula, nini, naimba imba wewe. Sasa hivi hapo.
Nimemisi pale wanafunzi
Achana hapo.
Bado napika.
Ngoja kwanza hivi nikupeleke ujue kwa nani? Kwa nani yule? Mwanani pale chini pale anapika pika vitumbua yule. Nakwambia anapika vitumbua, mara vibagia.
Nimepamisi.
Nitakupeleka.
Au utaniletea baadaye bwana pesa.
Sio na haraka, alafu na wewe. Nitakupeleka. Sawa. Sasa bwana, mimi nipo. Ila ninge ndani kidogo. Ambacho kitajiri nini? Wasi tunaelekeza nini? Nataka mimi tutaenda.
Sawa.
Nanasi la huyo.
Haya bana.
Ah, nipo ndani hapa. Sawa. Taenda kule sijali jali. Bwana wewe.
Eh. Kwa vipi?
Kama hapa.
Habari yako bwana?
Safi.
Umeona mguu? Huu mguu wangu kuja kwako. Kwa sababu gani? Hapa nitoka kwa mganga.
Mimi hii wangu chava chava. Hii ningekufuata wewe. Na mimi nipata kwamba amenipa ripoti.
Baba, umeona swali? Imeisha. Umeona? Angalia. Natoka kwa mganga huko.
Kwa mganga?
Si unajua tena kulingana na bibi yangu bwana kufariki, nikapata gasi, nikapata hasira. Nikaenda bwana kwake.
Ndio.
Nimefika tu pale kwanza kaanza kunionyesha kilugha. Ah, ndauli wewe, utiga ndauli, utiga ndauli, utiga ndauli. Mara msituka maolo, mara msituka maolo. Mkalete lishuka msituka maolo. Bani nikapandika na hasira, nikawa sielewi. Nikamfukomea. Kulikomea? Kwenye maji. Hapo nakuchukua twende.
Ngoja basi. Chekesha. Yaani mbona kwenye maji? Wewe ni hapo na wewe.
Baba, nilichoambia kitu moja tu kwamba wewe unakoelekea wewe mwenyewe pia sio muda huyo mtu ambaye anakangamiza maisha ya bibi yako na anataka maisha yako kwa muda wote, na nimewatuma mwende kwenye msitu wa Maolo kule mkalete shuka, mpaka sasa hivi hamjaleta. Mmeenda kule mnavyojua wewe, hamjarudi nyumbani.
Ngoja, na mimi mwenyewe kuna mazingira fulani walinirekebishia. Anaambia sasa nyinyi yaani nenda kamtafute yule mwenzio. Mkachukua ile shuka mapema. Mulete hapa kila kitu kinaisha.
Mambo sio mengi. Mimi naambia tu nikuchukue kwa sababu gani? Kama bibi yangu amededi, mimi mwenyewe nipo hati hati, nipo hayani, maisha yangu yapo hati hati hewani, anaweza kapotea. Anaweza kapoteza.
Bahi, bahi mwandau.
Basi.
Wako.
Wachukuru wangu mmekuja. Nilisema wachukuru wangu msipende sana kutengana. Sijui mnanielewa. Sasa kwa nini mmetengana wachukuru? Bwana msikaja mkafanya masiala wachukuru wangu. Mnanielewa? Sasa mnasubiri nini? Mnatengana kila siku. Nini jamani, msipende kugombana. Nieleweka. Sasa hivi nataka mkafanye kazi ya ukweli. Nenda mkaleta kile ambacho niwaagiza jamani, wachukuru wangu. Mbona kazi ndogo sana.
Mganga, yani kule shida tupu. Mawenge sio mawenge, mizimu sio mizimu, masauti ya ajabu. Hivi vitu kibao tunakutana navyo au tumekutana navyo. Kwa hiyo naomba tusikade hili.
Wachukuru wangu, angalieni. Hii hapa kitu. Hiki ndo suluhisho la matatizo yenu. Najua. Najua yote wachukuru wangu mnayotokea. Najua. Ila hii hapa hii. Sasa sikiliza.
Natokea kwenu. Hii ndo dawa ya Kila kitu kinachowakuta.
Mtakwenda kwa shughuli moja tu bila kusumbuliwa.
Sawa.
Mnaelewa?
Sawa.
Msipende kugombana gombana wala kutengana. Mnaelewa? Ni mwisho. Hakuna kinga yeyote mtakayopata hapa kwangu zaidi tu mwende mkalete shuka jekundu, na hiyo kinga itawasaidia kuwezesha hiyo kazi. Hakuna chochote kitakachosumbua. Mnaweza mkaenda.
Sawa mganga.
Mnaweza mkaenda. Mnaweza mkaenda. Mnaweza mkaenda.